يستجب لكم ولذكر الله تعالى أكبر والله يعلم أننا في غزة. اللهم آت نفوسنا تقوى الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. رحمه الله روي في المنام في كتاب تاريخ الإسلام. الله حقي وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم. Mawazo yetu makubwa tunawaza zake, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun. Ambiwa ni yule mwanao uliomfundisha atakuombea istighfari na maghfira. Familia zetu na watoto wetu na mababa zetu wote wa rehema ya Mwenyezi Mungu. Ni wasia wa kwanza. Wasia wa pili, sallallahu alaihi wasallam akumbuka wema wa wale ambao kwamba waliomsaidia.
Baada ya Ramadhani, kwa sababu tumeweza katika mwezi wa Ramadhani, inshallah tutaweza katika miezi mingine tuende kwa kuweza kutimiza somo ya Ramadhani. Mwenyezi Mungu atujalie.
Warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah.
محمد وعلى
Allahu Akbar.
الله أكبر الله أكبر.
I think hizi visa sio Mombasa zaidi. Na kando na kusema kwa kuna visa hivyo, pia tukumbuke ya kuwa kuna na mazuri pia yaliyoko katika Mombasa. Lakini kama vile alivyozungumza hapa leo ule alotoa hutuba ya kwa it also boils down to education. Nimekuwa nikirejelea na nikisema na nikisema, mtoto aliyoko miaka 15, 16, 17 hatuwezi kuanza kuzungumza lugha ya kuwa ni ajira. A juvenile needs to be in school. A child needs to be in school. Na kama hata si shule ambayo kwamba ni ile shule hii, hata kuna zile shule ambazo kwamba ni za kidini, lakini hatuwezi kuwa saa zote tunasingizia mtoto wa miaka 15, 16, 17, hata 18, hata 19, huwezi kusingizia ya kuwa ni kwa sababu ya ajira. And hii hutuba ambayo kwamba ameitoa leo imamu wetu ya kusisitiza masala ya elimu.